Na habari za asubuhi wapenzi wa Master 2 Odds, ukweli na uhakika. Leo ni siku nyingine, ni siku ambayo tena nimejipanga kwa ajili ya kuwapatia kitu kizuri, kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwa asilimia kubwa endapo utachanganua na wewe pia kwa uwezo wako mwenyewe. Ndugu zangu, kwanza mimi niseme kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Mradi ninapo upload video yoyote uwe mtu wa kwanza kuiona, lakini vile vile uwe mtu wa kwanza kupata mafundisho yangu. Leo nina kitu kingine. Jamani, leo hii kuna watu wengi wameongea sana kwenye comment bana, hebu tupatie game ambazo zinakuwa zinalingana odds. Hapo inakuwaje? Odds zinazolingana, odds kubwa inakuwaje? Sasa na mimi nikaingia kwenye daftari langu nikapekua, nikaangalia triki za odds kubwa. Sasa ndo leo nisikilize kwa umakini. Kuna game kadhaa ambazo tayari nimeshazichambua na kuziweka pembeni. Ni kama game tatu. Hizi game tunaenda kuziangalia. Tukiifunua hii game ya kwanza, tuende tukaangalie ulinganifu ninaosema. Nadhani ya kwanza kabisa ina odi sawa, yani 2.50, katikati kuna 3.35, lakini wa mwisho ana 2.50. Sasa hapa utaweka wapi? Walio wengi huwa wanadhani kwamba mechi hii inaenda kutoa sare. Hapana, ni uongo na huu ni mtego. Unajua watu wa wale bukameka wanapoweka odds zao, kuna sababu ya kuweka odds. Yaani kuna sababu kubwa inawapelekea wao kupishanisha odds kwa kiasi hicho. Sababu ya kwanza ni advantage home, yaani ile faida ya timu kuwa nyumbani. Sasa hii timu iko nyumbani ina odi sawa na timu iliyoko ugenini. Maana yake timu ya ugenini ina uwezo mkubwa kuliko timu ya nyumbani. Kwa nini? Hii timu iliyoko ugenini na inalinganisha odds na timu ya nyumbani, na kipindi hicho timu ya nyumbani imeshapewa na advantage odds. Sasa maana yake hii timu ya ugenini ingelikuwa ndo iko nyumbani, basi odds zisingelingana kwa namna hii. Sijui kama naeleweka. Kama maelezo yangu bado hujayaelewa, basi naomba twende kwenye mfano moja kwa moja. Mimi kwa nini nimempa wa ugenini? Nimempa wa ugenini kwa sababu wa ugenini amepunguziwa asilimia za odds kwa sababu yuko ugenini, na wa nyumbani, hebu nirudie maelezo samahani kidogo. Yaani wa ugenini kaongezewa, kapandishiwa odds kwa sababu yuko ugenini, lakini wa nyumbani ameshushiwa odds kidogo kwa sababu ya faida ya kuwa nyumbani. Sasa ukiona zimelingana, maana yake hapa wa ugenini ndio mwenye nguvu. Na ukitaka kuamini hapa, kwanza tutaenda tukaangalie uchambuzi wa gemu hii. Cha kwanza tuende tukaangalie kitu kinaitwa, tuende tukaangalie kitu kinachoitwa head to head, uangalie kwanza. Head to head. Tukiangalia hapa kwenye head to head, unaona hawa watu walishakutana mara moja tu, na hii mara moja wa ugenini ndiye alishinda. Kitu cha kwanza. Lakini sio hivyo, tutazame form, yani ule msimamo. Tukiangalia msimamo, timu ya nyumbani iko nafasi ya 14. Umeona? Iko nafasi ya 14. Lakini tukiangalia game ya ugenini, huyu mechi ya hii timu ya ugenini, timu ya ugenini iko nafasi ya 11. Jamani, hujaangalia tu kwamba ya ugenini bado ana nafasi, walishakutana akashinda. Ukija kuangalia kwenye nafasi, wa ugenini yuko nafasi ya 11, huyu yuko nafasi ya 14. Sasa ni nini kilichopelekea mpaka ikaonekana wamelinganisha odds? Manake viwango viko sawa. Hapa wamefanya hivi kwa sababu huyu yuko nyumbani.
Kwa hiyo mimi nikuhakikishie timu ya ugenini ipo na nguvu kupita maelezo. Na ukitaka kuamini, twende pia kwenye michezo mitatu iliyokwisha kupita. Huyu wa nyumbani amepoteza mara moja, akapoteza mara mbili, ila akawini mara moja. Umeona? Amewini mara moja na amepoteza mara mbili. Huyo wa nyumbani ambaye wameweka odds sawa. Lakini ukimtazama wa ugenini, unaona ametoa sare moja, akatoa sare mbili na akashinda mara moja. Kwa hiyo maana yake huyu yuko vizuri, hajapoteza michezo yake mitatu iliyokwisha kupita. Si kama nimeeleweka? Basi tukiachana na hapo, mimi kwa mapenzi yangu ninasema huyu wa nyumbani, huyu wa ugenini unampa double chance kwa sababu ana uwezo wa kushinda au kutoa sare. Lakini wale kwa mapenzi yangu mimi sasa, kwa mapenzi yangu mimi hii game hata ukimpa ashinde inawezekana. Kwa sababu gani? Amefululiza kutoa sare, amefululiza kutoa sare. Ukiangalia hapa ametoa sare game iliyoisha, pia akatoa sare. Kwa hiyo hii game inayofuata anapambana kwenda kupata matokeo. Sijui kama nimeeleweka. Lakini baada ya hapo twende tukaangalie game ya pili. Yaani hapa nilichokichambua mimi, hapa nilipokichambua mimi ni kwamba unaenda kuangalia odds zenye uwiano sawa, yaani zimepishana pointi 5 au zimelingana au zimepishana pointi 10 tu. Mfano hapa Orlando Pirates na Mamelodi wamepishana pointi 5. Mamelodi ana 2.85 lakini Orlando ana 2.80. Kwa nini? Huyu Orlando amepewa hizo odi kwa sababu yuko nyumbani. Laiti kama yeye ndiye angelikuwa ugenini, basi Mamelodi angekuwa hata na odi ya 2.15, alafu yeye ndiye angekuwa na odds ya 2.85. Sijui kama nimeeleweka. Ukitaka kulihakiki hili unaenda hapa juu kuangalia head to head. Hapa juu unaangalia head to head. Ukiangalia head to head hapa pana kuonesha Mamelodi ashashinda mara 18, sare mara 12. Unaona? Lakini Orlando alishashinda mara 15. Sasa kama iko hivyo, kwa nini asilimia zilingane? Hapa wametumia calculate gani mpaka kufanya hivyo? Kwa nini draw ionekane ndio ina asilimia 34, alafu Mamelodi asilimia 33, Orlando asilimia 33? Huu unakuwa ni uongo. Sasa ukitaka kuamini, tunaenda kwenye fomu. Ukiangalia kwenye fomu, hawa watu pia hawapishani sana. Ukimwona Orlando ni wa kwanza, lakini ukimwangalia Mamelodi ni wa pili. Kwa hiyo unakuta hawajapishana sana. Yawezekana huyu ni wa kwanza kwa ajili ya magoli au ni wa kwanza kwa ajili ya pointi moja, hawapishani. Kwa hiyo Mamelodi pia ana uhakika mkubwa. Ukienda kuangalia mechi tatu zilizoisha, Orlando ameshinda zote. Of course Orlando ameshinda zote. Unaona? Orlando ameshinda zote. Lakini ukimwangalia Mamelodi, Mamelodi ameshinda mbili akatoa sare moja. Na hii sare aliyotoa ilikuwa ni CAF Champion. Kwa hiyo kwenye ligi pia naye ameshinda zote. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ninapendekeza Mamelodi kushinda au kudraw. Hizi ndizo chaguo zenye odds zenye kufanana. Yaani odds zenye kufanana, mpendekeze wa ugenini. Pendekeza wa ugenini. Twende tukaangalie Bayer Leverkusen na Olympico. Huyu Olympiacos huyu yuko nyumbani. Na kwa sababu yuko nyumbani, twende tukaangalie kwa nini wapishane pointi 10. Kwa nini wapishane pointi 10? Yaani hapa ninapokuelekeza ni kwenye zile odds ambazo wanapishana kidogo tu, Yani pointi 10, pointi 5, pointi ngapi. Yani ukikuta mechi za hivyo, kama unaaminia nenda ukampe wa ugenini mazima, lakini kama una wasiwasi kampe double chance. Lakini mimi nitakwambia pendelea kumpa double chance wa ugenini, yani ndio mwenye nafasi kubwa. Tukienda kuangalia hapa head to head, unaona hawa watu walipokutana wamekutana mara mbili. Bayer Leverkusen ameshinda mara moja na Olympiacos ameshinda mara moja, hawajawahi kutoa sare. Sasa kama hawajawahi kutoa sare na kila mtu ameshashinda mara moja, hizi asilimia 37 wa nyumbani alafu hizi asilimia 35 wa ugenini zimetoka wapi? Hapo ndipo unaenda kujiuliza. Sawa, twende kwenye fomu. Ukienda kuangalia kwenye fomu, huyu Olympiacos yuko nafasi ya 18. Umeona? Nafasi ya 18. Je, huyu waliomnyima odds yuko nafasi ya 16. Sio kama umeona? Kwa hiyo hapa ni udanganyifu unaotumika. Lakini tukienda kuangalia kwenye mechi tatu zilizokwisha kupita, unaona Olympiacos amedraw moja. Unaona? Amedraw moja, akapoteza moja, lakini vile vile akashinda moja. Unaona? Lakini twende tukamwangalie Bayer Leverkusen ambaye yeye ndiye amepewa kupoteza. Unaona? Yaani hapa kinachotumika ni ule unyumbani, lakini sio kiwango halisi. Cheki, Bayer Leverkusen ameshinda tatu, akatoa sare ya 1-1, lakini bado akashinda 4-0. Eh? Yaani kwa fomu hiyo eti ndio uje uniambie hapa eti anapewa odi ya 2.70. Kwa hiyo mimi nikueleze hapa, mpe Bayer Leverkusen ashinda draw. Utaniambia dakika za mwisho. Kwa hizi hapa ni odi tatu za leo. Kwa hizi ni odds tatu, Mamelodi ashinda draw, hiyo Honken United ashinda draw, lakini Bayer Leverkusen ashinda draw. Yaani hizi ni odi tatu za leo tena za moto. Baada ya kusema hivyo, naomba nitoe kodi, japokuwa naona kodi yake inachanganya hii hapo. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hivyo niseme kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Bado nina vitu vingi, nina triki nyingi, lakini vile vile kama kuna option huwa inakusumbua au kuna triki hujawahi kuipata au kuiona, triki ya soko lolote, niambie, mimi nitaifanyia kazi na nitaiweka hapa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.